Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Document nambari 72. Unaambiwa hapa msikilizaji mambo yalivyokaa. Tukatumishia pale ambapo mtaalamu kuita Kevin JR alikuwa anaingia makubaliano na bosi wake ambaye ni mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa kwamba alikuwa anahitaji kuweza kuipata familia ya waziri ambaye alikuwa ameuliwa baada ya kupewa kesi, nakumbuka vizuri kabisa. Ni aliamua baadaye kuwa amepewa maelekezo na huyo mkuu wake wa kitengo, na mwanaume baada ya kupewa anwani ya sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa kwenda kuchukua familia ya mheshimiwa waziri wa ardhi, hakutaka kabisa kumshirikisha dada yake. Alikuwa anahitaji jambo hilo alifuatilie mwenyewe, huku aliyekuwa na taarifa juu ya jambo hilo ni bosi wake tu. Familia hiyo ilikuwa imehifadhiwa ndani ya mji wa Morogoro, huko ilikuwa inalindwa kwa siri sana isiyokuwa kawaida, kwani walimwahidi mheshimiwa waziri kwamba watailinda familia hiyo, na ndio maana akakubali kuibeba kesi hiyo isiyokuwa ya kwake. Watu hao walikuwa wameenda kuificha familia hiyo huko kwa sababu walijua kabisa kwamba kama wangeweza kuiacha ndani ya jiji la Dar es Salaam, ingetumika kufanyia uchunguzi, huenda mambo yao yangekuja kujulikana siku moja. Hivyo waziri wa ulinzi alikuwa anahakikishia familia hiyo ipo salama ndani ya mji huo wa Morogoro kwa siri kubwa mno, ili sije kabisa ikaingia kwenye hatari. Lakini haikuwa hatari kama walivyokuwa wamelifikisha jambo hilo kwa mheshimiwa rais, bali kuna mambo ambayo watu hao walikuwa wanajaribu kuweza kuyaficha sije kabisa yakajulikana kupitia familia hiyo. Mwanaume siku hiyo alikuwa na gari yake kuelekea ndani ya mkoa ambao ulikuwa unasifika kwa vipaji vingi vya mpira. Eneo ambalo alikuwa ameelekezwa halikuwa mbali sana kutoka ilipo stendi kuu ya Msamvu. Hivyo alilazimika kupita hiyo sehemu na kwenda kuhifadhi gari yake mbali kidogo na stendi hiyo, eneo ambalo alikuwa na mwingiliano wa watu wengi. Alishuka kwenye gari hiyo akiwa yuko ndani ya koti jeusi, mikononi alikuwa na gloves, kichwani kofia nyeusi na barakoa ambayo ilikuwa imeuficha uso wake. Nyumba ambayo kama imetajiwa ilikuwa inaonekanika mbele ya mita 200 hivi. Ni nyumba ambayo ilikuwa imejitenga kidogo hivi na nyumba nyingine, ilikuwa ni nyumba ya kifahari sana. Aligusa kiunoni, alikuwa na bastola moja tu pekee na upande wa pili alikuwa na kisu kidogo. Alitabasamu na kuanza kusogea ndani ya hilo eneo. Alivyokaribia kufika eneo hilo, alitoa simu yake na kuzima kamera zote ambazo zilikuwa ziko ndani ya nyumba hiyo, ili kitakacho kimefanyika huko ndani kibaki kuwa ni siri na mambo yote ambayo atayafanya huko ndani. Alisogea mpaka getini na kugonga, hakuna mtu hata mmoja ambaye alionekanika kuwa ndani, kwa maana palikuwa pametulia sana. Mwanaume alikuwa amegonga tena geti na halikufunguliwa, akagonga kwa mara ya tatu. Ndipo alisikia kama kuna mtu alikuwa anakuja uelekeo wa geti kwa hatua nzito za buti ambalo kila bila shaka lilikuwa lipo kwenye mwili wake. Alifungua geti kisha akawa amesogea pembeni, ni kama vile alikuwa amehisi kitu hivyo, hakukurupuka kutoka nje. Ilishangaza baada ya kuona hata mgongaji naye pia hajisogezi kuingia ndani. Akaamua kutoa kichwa chake ili kuweza kuchungulia kama ni mtu yupi alikuwa amefika hapo. Hilo ndilo kosa ambalo alikuwa amelifanya. Kilichofanyika hapo, msikilizaji, ngoja nikujuze kwa uzuri kabisa katika sehemu hii ya 7 ya msimu wa kwanza simulizi tamu inayokwenda kwa jina la Document nambari 72. Bado je, document nambari 72 inahusikaje katika simulizi yetu? Lakini tutajua tunavyokuwa tunaendelea kuifuatilia, kwa sababu mtaalamu ndo kwanza kaanza kuifuatilia kesi yetu ndani ya hii simulizi. Na bado tujajua kama dada yake Tina aliwezaje kufika katika nchi ya Rwanda na mpaka kawa katika kizuizi kile ambacho tumekiona mwanzoni kabisa mwa simulizi. Tutajua tu tunavyoendelea kufuatilia simulizi hii tamu kweli kweli. Mtunzi ni Fabian Babuya, director ndiye anayekusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, Android application ni S Mix App. Simulizi unaipata mpaka mwisho huko bila kusubiri ki VIP zaidi. Unalipia rejareja au kwa bei ya jumla unakuwa unaipata season yote, au sio? Au kuanzia sehemu ya 8 na 9 na ya 10 unazipata kwa rejareja bila kulipia kiasi kikubwa, na msimu pia unapata pia mpaka mwisho. Twende pamoja basi nikujuze nini kilijiri katika simulizi tamu. Unaambiwa kwamba hilo ndio kosa ambalo alilifanya. Alipigwa ngumi ya kichwa ambayo ilimfanya ajibamize kwenye geti hilo zito vibaya na kutoa mlio wa maumivu, kwa maana kichwa chake kilikuwa kimepasuka. Kelele zake ni kama zilikuwa za kumpa nafasi ya kuweza kusikilizia maumivu yake tu, kwani kisu kilizamishwa kwa nguvu mno. Alijipiga piga kidogo na mikono kifuani na kupoteza kabisa maisha. Kevin hakuwa na muda wa kuweza kukaa hapo, alichungulia ndani, hakuona mtu pale nje, hivyo akawa ameingia kwa tahadhari sana, maana alielewa kwamba huenda waliopo humo ndani hawakuwa watu wa kawaida kama alivyokuwa anawaza yeye. Ukimya ulikuwa mzito sana ambao hata yeye pia ulianza kumtisha. Aliona mlango ukiwa umefungwa, ila alisikia mchakacho kwa upande wa nyuma ya nyumba hiyo, hivyo akajua tu kwamba kuna mtu yupo upande wa huo. Akaanza kusogea taratibu ili aweze kukutana naye. Punde pande la mtu lilikuwa liko upande wa nyuma ya nyumba hiyo.
likiwa linavuta sigara taratibu. Kevin Jayara akajitokeza akiwa ameiweka silaha yake juu kwa kunyosha mikono yake kama mtu ambaye alikuwa amesalimu amri. Mwanaume huyo ambaye alikuwa yuko mbele yake alikuwa yuko ndani ya komba cha jeshi juu akiwa na t-shirt ya kawaida tu, sigara ikiwa ipo kama kiburudisho kwake. Alitoa bastola kwa kasi kwenye kiuno chake, ila alitulizwa na maneno. Ningeamua kushambulia kwa hii bastola ningekuwa nimeshakuwa kwa muda mrefu sana, ila sijataka kabisa kufanya hivyo kwa sababu unaona kabisa kwamba wewe unaweza kunifaa kuweza kunipima kasi yangu kwa jasho la mwili tu usiku wa leo. Mwanaume aliongea kwa kujiamini sana huku akiwa anaitupa chini bastola hiyo kwa madaha sana na kumfanya mwanaume yule ambaye alikuwa mbele yake acheke kwa dharau mno. Sijai kabisa kukutana na mtu akanitamkia maneno ya dharau namna hiyo. Leo ndo mara yangu ya kwanza kabisa kwenye maisha yangu nakutana na mtu ambaye anataka pambana na mimi, kwa maana wengi huwaga wananikimbia. Mpo ngapi kwani? Maana kama inakufaa ungewaita wenzako waje kukusaidia, kwa sababu hayo maneno hautakuwa na nafasi ya kuweza kuyatamka tena. Wewe nani kwanza ambaye unakuja eneo kama hili na kuanza kuleta maneno yako ya tambo? Unajua upo wapi hapa? Yes, najua nipo wapi na nafanya nini. Naomba nipatie huyo mwanamke na watoto wake niondoke nao kistaarabu tu, kama hutaki ofa ya pambano na mimi ambayo nimekupa, kwa maana unaonekana mwoga sana wewe. Hivi una wazo lolote lile juu ya hicho kitu ambacho unachokiongea? Nimekuuliza mpo wangapi hapa ila ili tu waite wenzako hapa waje kukusaidia. Nimekuuliza hivyo. Kevin alitamka kitu ambacho kilimfanya mwenzake amuone kama vile anadharau sana. Mwanaume huyo aliachia bastola yake na kuirushia pembeni. Kama mgeni huyo alikuwa ameomba pambano na yeye alikuwa anahitaji kumuonyesha namna jinsi ulimwengu wao unavyokuaga. Alichota mchanga chini kwa kiatu chake na kurusha pale alipokuwepo Kevin. Wakati akiwa anazuia mchanga huo alipigwa na kitu kizito kwenye msuli wake wa mkono. Hiyo ilikuwa ni ngumi ya jitu hilo lililokuwa limejazia sawasawa kabisa, kisha akapigwa buti ambalo lilimfanya mpaka yumbe yumbe tu mpaka kwenye ukuta wa nyumba hiyo, kisha akakaa sawa. Hakupewa nafasi ya kuweza kumfanya apumzike kwa muda mrefu ni baada ya kuhisi mfumo wa kitu kizito kikionekanika kikiwa kinakuja pale alipokuwepo. Alinama na kupishana na ngumi ambayo ilikita kwenye ukuta wa nyumba hiyo na kuifanya hiyo sehemu itikisike kwa nguvu. Hata hivyo aliishia kupigwa teke la kifua ambalo lilimrusha mbali sana na kumfanya atake kudondoka chini ya ardhi. Hata hivyo alitanguliza mkono wake chini akajirusha na kutua vyema kabisa akiwa amesimama kwa mara nyingine. Kevin Jr alitikisa vizuri buti lake la mguuni na kumsubiria mtu huyo aje. Mwanaume huyo ambaye alikuwa ana nguvu za mikono na miguu alisogea tena na kurusha ngumi mfululizo, ila alirudi nyuma hatua kadhaa baada ya kupokea ngumi nzito ya usoni ambayo ilimfanya arudi nyuma hatua kadhaa akiwa ametikisa kichwa chake, kwani alihisi kama vile anasikia kizunguzungu na alikuwa amepewa hiyo nafasi mpaka alipokuwa amekaa sawa kwa mara nyingine tena. Kwa sasa hivi alikuwa ameanza kusogea kwa tahadhari ambayo alijirusha na kujigeuza na teke hewani ili atue nalo kwenye kifua cha Kevin Jr, ila kwa bahati mbaya sana kupewa hiyo nafasi, kwani akiwa hajamfikia Kevin Jr aliruka naye huko huko juu na kumkita teke zito la mbavu. Mwanamume huyo alijigongesha vibaya sana ukutani. Kevin Jr aliangalia saa yake, dakika 10 zilikuwa zimepita akiwa bado yupo na mtu huyo tu. Jambo hilo aliona kabisa kwamba ni hatari sana kumpotezea tu muda namna hiyo. Alikitoa kisu kidogo kwenye mkono wake. Mwanamume alijinyanyua akiwa anajinyoosha tu kwa hasira, kitu ambacho kilimfanya amfuate Kevin kwa jazba sana na kuanza kurusha ngumi kwa nguvu. Kitu alifanywa ni kuchanwa chanwa na kisu kama nyama ya buchani, kisha mwanaume akazamisha kisu hicho kwenye moyo wa mwanaume huyo ambaye aliishia tu kutoa macho kama vile alikuwa anatamani kuomba msamaha, ila muda ulikuwa umeisha. Kevin aliusogelea mlango huo wa ndani na kuusukuma. Ulifunga bila hata shida yote ile, ambapo sebuleni alimuona mwanaume mmoja akiwa na combat akiwa yupo busy na simu yake ya mkononi. Alikuwa upande wa nyuma yake, hivyo aliona kila kitu. Mwanaume huyo alikuwa anaangalia video za ngono huku mikono yake ikiwa iko ndani ya suruali yake akiendelea kujichua. Mwanaume alisikitika kwa kitendo cha kipuuzi ambacho alikuwa anakifanya mwanaume huyo. Alimimina risasi 4 kichwani ambazo zilileta taharuki humo ndani na kumfanya mwanaume mmoja ambaye alionekanika kutokea jikoni kurusha kisu kwa nguvu ambacho kilikuwa kipo kwenye mikono yake.
Kisa hicho Kevin Jayala alikikwepa kwa kinamna, huku mwanaume huyo akiwa anakimbia kwa nguvu sana kuweza kumwahi Kevin Jayala kabla hajaruhusu risasi nyingine kutoka kwenye bastola. Kevin Jayala alipiga sofa ambalo lilikuwa liko mbele yake kwa mguu kwa nguvu. Mwanaume yule ambaye alikuwa anamkimbilia alijigongesha hapo na kudondoka chini vibaya sana. Alivyotaka kunyanyuka tu risasi moja ilizama kwenye goti lake na akabaki anapiga kelele tu za maumivu akiwa anagaragara hapo chini. Mpo wangapi humu ndani? Tupo wanne. Una uhakika? Naomba usiniue tafadhali. Mimi ni mpishi tu humu ndani, sihusiki kwa lolote lile. Kwani mimi nimesema kwamba unahusika na lolote? Hapana kiongozi, mimi sijui lolote lile kweli. Mwanaume huyo ambaye alikuwa anaomba msamaha baada ya kuona mwenzake kapigwa risasi vibaya sana za kichwa ambazo ziliyachukua maisha yake, hata yeye mwenyewe alikuwa amepokea risasi ya goti mpaka wakati huo. Kitu kimoja kwake, rafudhi yake haikuwa ya Kitanzania. Unaitwa nani? Naitwa Poa Hamza. Kwenu wapi? Rwanda. Ulifikaje huku? Kuna mtu alinipa kazi ya kuja kuwapikia watu hawa. What? Ndio kiongozi. Mimi sijui lolote ile, naomba tu niache tafadhali. Aliyekupa hii kazi anaitwa nani? Bryce Nobert. Ni nani huyo mtu? Ni daktari mkubwa sana ndani ya nchi ya Rwanda. Daktari wa Rwanda anahusikaje na Tanzania? Sijui kiongozi, mimi alinipa tu kazi ya kuja kuifanya huku. Naomba uniache niende tu na kuahidi kwamba sitarudi tena kwenye kazi. Mama na watoto wake waliokuwa wamehifadhiwa kwa wapi? Sijui unachokiongea. Jibu lake lilimfanya Kevin Jayala amnyoshee bastola mtu huyo kuelekea kwenye kichwa chake. Wapo juu, wapo juu. Usiniue tafadhali. Unajua kabisa nikikuacha hai nitakuwa nimefanya kosa eh. Na kuahidi sitamwambia yote juu ya hili. Sijai kabisa kuamini binadamu. Kevin alitamka na kukifumua kichwa cha mwanaume huyo ambaye alionekanika kuwa bado ni kijana tu. Tukio hilo, kuna mwanamke alikuwa amejibanza kwenye kona ya juu huko akiwa anashuhudia. Alishangaa namna mwanaume huyo alivyokuwa na roho ya kikatili kwa kuweza kuwaua watu hao bila huruma wala kujiuliza mara mbili. Alikimbia kwa hofu akiubamiza mlango kwa nguvu kubwa mno ya uoga. Kevin Jayala aligeuza macho yake na kuangalia eneo hilo ambalo alihisi kuna mtu alikuwa yuko pale. Kevin aliamua tu kupandisha juu ya ile sehemu ambayo alikuwa anawaka kabisa kwamba familia hiyo ilikuwepo. Alifika na kukuta mlango wa hapo ndani ulikuwa umesukumwa tu na haukufungwa. Huenda ni kwa sababu tu ya hofu kubwa ambayo alikuwa nayo aliyekuwa anaufunga mlango huo, na ndio maana hakukumbuka hata kuweka komeo. Mwanaume alisukuma na kuweza kuingia ndani ya chumba hicho ambapo aligundua kwamba kilikuwa chumba cha kulala kwa namna jinsi kilivyokuwa. Pembeni ya kona moja ya chumba hicho alikuwa anaonekanika mama ambaye alikuwa amewakumbatia wanaye. Bila shaka alikuwa ni mke wa waziri wa ardhi. Mwanamke huyo alikuwa anatetemeka sana, kwani mtu aliyekuwa anamuona mbele yake muda mchache tu uliokuwa umepita alitoka kumshuhudia akiwa anafanya mauaji ya kikatili isivyo kwa kawaida. Naomba usiwafanye chochote wanangu tafadhali, hawana hatia yote ile. Kauli ya mwanamke huyo akiwa yupo kwenye majonzi ndio ambayo iliyomfanya Kevin Jayala agundue kwamba ile bastola ambayo alikuwa nayo kwenye mkono wake ndio ambayo ilikuwa inamtisha mwanamke huyo. Hivyo akaamua tu kuihifadhi kiunoni na kukaa kwenye kiti ambacho kilikuwa kipo karibu na mlango. Dangu, pole sana kama nimekushtua kwa ulichokuwa umekiona pale chini. Mimi sijaja hapa ili kuweza kukuzuru wewe na watoto wako, bali nimekuja hapa ili kukupa msaada. Wewe ni nani mpaka useme kwamba unataka kunipa mimi msaada? Unanipa msaada wa nini wakati naishi tu kwa furaha na wanangu? Nakuomba sana uondoke hapa. Mwanamke huyo aliongea kwa jaziba sana akiwa anamhitaji mtu huyo aondoke mbele yake. Mimi kutajia utambulisho wangu siwezi, ila najua kabisa kwamba wewe hauishi kwa furaha kama unavyokuwa unaniambia mimi hapa. Bado unaogopa. Nini? Nimuogope nani? Mke wa waziri alikuwa ameongea kwa kumuonyesha kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anamuogopa, ila kiuhalisia alikuwa anatetemeka sana. Unaogopa watu ambao wamemuua mmeo. Kauli ya Kevin ikamfanya mwanamke huyo anyanyuke kwa hasira sana na kuanza kumpiga makofi Kevin huku akiwa analia mpaka pale alipokuwa amechoka. Alijikunyata konani akiwa anapiga makelele ya uchungu sana. Ondoka kwenye maisha yangu, niache mimi na wanangu. Unataka kuniletea matatizo kwenye maisha yangu? Acha niishi maisha ya furaha na wanangu. Hivyo ndivyo walivyokudanganya kwamba utaishi maisha ya furaha. Nisikilize vizuri dadangu. Wewe kuwa na hawa watu haupo salama hata kidogo. Mipango yao ikikaa vizuri hawatakuwa na uhitaji na wewe tena. Hivyo lazima watakuua tu wewe na wanao ili kuendelea kuilinda siri yao na mipango yao kwa ujumla. Wameniahidi kunilinda maisha yangu yote mimi pamoja na wanangu, aliongea kwa jazba sana mwanamke huyo. Hivyo ndivyo wanasiasa jinsi walivyo pale wanapokuwa na wanahitaji kukamilisha mambo yao. Watakulaghai kwa maneno matamu sana ili waibe akili yako, ila pale watakapokuwa wamekamilisha mipango yao hawatakukumbuka tena. Habari yako inaweza kabisa kuishia hapo hapo.
Wewe haya mambo umeyajulia wapi? Mimi nipo kwenye mfumo japo sio mwanasiasa. Kwa hiyo wewe ni nani? Siwezi kuambia uhalisia wangu kwa sababu kama nikifanya hivyo nitaweka maisha yako hatarini zaidi. Hivyo unatakiwa usijue kabisa. Kwangu nataka nini? Nataka kusaidia wewe na watoto wako msafirishwe kabisa kwenda nje ya nchi, mahali ambapo mtakuwa mko salama, wakati sisi tulikuwa tunashughulika na wahusika wote ambao walikuwa wako nyuma ya huu mpango na kuamua kumsingizia mumeo ili kuweza kuwapumbaza tu wananchi. Ila kabla ya kufanya hivyo, kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kuweza kunisaidia. Kitu gani? Nahitaji uniambie kila ambacho kilitokea na namna jinsi ulivyoweza kuthibitisha kuhusu mumeo kuhusika na kulipua bunge pamoja na kuhusika na mauaji ya watu wengi namna ile. Na je, ni kweli alihusika? Na kama hakuhusika, kwa nini uliongea vile? Huo utakuwa ni ushahidi mkubwa sana ambao utakuja kutusaidia kwa baadaye. Hapana, siwezi kufanya hivyo kamwe. Najua unahofia usalama wako na watoto wako, ila hii ndio njia ambayo itakuja kukuweka salama wewe na wanao. Kwa sababu hawa watu mwisho wao unakuja. Unahisi kwa nini natakiwa kuweza kukuamini wewe na kukuambia ukweli? Kwa sababu ndio njia pekee, kwa maana hauna njia nyingine. Kwani unajua waliokuwa walinzi wa mumeo wako wapi? Hapana, sijui. Wote wameuawa ili kuweza kulinda siri, kwani wanahisi kwamba walikuwa wanajua ukweli kwamba kiongozi wao hakuwa akihusika kwa lolote lile, hivyo wanaweza kuja kuropoka hapo baadaye. Hapana, hapana. Kwa nini wauawe watu ambao hawana hatia? Kwa nini mumeo alikuwa na hatia? Hapana. Ndio, jamani Mungu wangu. Mwanamke huyu alikuwa anachanganya mwenyewe na kuanza kuropoka ukweli. Ningeamua kukuua, ningekuua muda mrefu sana. Ila hao watu wamekuja kukuficha huku ili watu wasipate nafasi ya kuweza kukuhoji kuhusu ukweli, hususan watu wa usalama, na ndio sababu wakaamua kuweza kukuweka chini ya jeshi, kwa maana taasisi hizi haziingiliani kwenye majukumu. Ila kama tungekuwa tumekupata muda mrefu, basi ukweli tungekuwa tumeshaupata tayari. Kwa hiyo wewe ni mtu wa usalama. Kevin aliitikia kwa kutingisha kichwa chake. Nitakwambia kila kitu, ila naomba sana uhakika wa usalama wa wanangu mimi. Hata kama mimi nitakufa, lakini sitaki kabisa lolote liweze kuwapata wanangu. Tafadhali sana. Mmekuwa salama tu baada ya mimi kuingia hapa ndani ya ile eneo. Na kwa sasa hivi mtatolewa kabisa kwenye nchi na hakuna mtu atajua mlikoenda. Hivyo huko mtaenda kuanza maisha mapya ambapo tutahakikisha kwamba mnaishi maisha mazuri wewe na wanao. Ilikuwa ni siku moja jioni ambapo kuna watu walikuwa wamekuja nyumbani na mwanaume mmoja ambaye mimi sikuwahi kumuona, ila ni kama vile walikuwa wametoka Ikulu, kwa maana gari zao zilikuwa na namba za Ikulu. Mwanaume alisema kwamba ana mazungumzo na mume wangu. Baada ya yale mazungumzo, mume wangu alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana, ila aligoma kabisa kuniambia kama kuna tatizo lolote lile. Muda wote alikuwa akiniambia kwamba kila kitu kipo sawa. Kesho yake alikuwa amekuja wanajeshi pale ndani na kuwaweka walinzi chini ya ulinzi na kudai kwamba mume wangu ni gaidi. Ulitokea mvutano mpaka pale mume wangu alipokuwa amejitokeza na kudai kwamba alikuwa tayari kabisa kuongozana nao. Ila kuna maneno ambayo aliniambia kabla ya kuondoka, huku akiwa ananisisitiza sana kwamba natakiwa kuweza kuishi nikijua kwamba mume wangu hana hatia, ila kafanya vile kwa ajili ya familia. Alisisitiza kwamba hata wanangu wanatakiwa kuja kuambia kwamba yeye hana hatia kabisa kuhusu lile tukio ambalo ameambiwa kwamba alifanya. Sasa mimi sikuelewa kwamba kama hajahusika kwa nini alikuwa anakamatwa yeye. Nilikuja kuelewa mpaka siku nyingine ambayo nilikuwa nimetembelewa na mwanaume yule yule wa Ikulu ambaye alikuja siku ya kwanza kuonana na mume wangu. Mwanaume yule alinitaka nithibitishe kwamba mume wangu mimi ni gaidi kweli, na niliwahi kuijua mipango yake tangu mwanzo na kuahidi kumripoti kwenye mamlaka za usalama, ila akawahi na kuniteka mimi pamoja na wanangu. Hilo ni jambo ambalo lilikuwa linatosha kabisa kuweza kumkuta na hatia moja kwa moja, kwani watu wangeamini kwamba mtu alikuwa tayari kuidhuru familia yake mwenyewe, basi hakuna kitu ambacho atashindwa kuweza kukifanya. Niligoma sana kuhusu ile jambo, nisingeweza kabisa kufanya hivyo kwa mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana. Watoto wangeweza kunionaje labda. Na vipi kama baadaye wakija kujua kwamba baba yao hakuwa na hatia ila mimi nilikuwa nimeamua kumsikizia tu. Nilikataa kabisa na kuahidi kwamba nitapigania tu haki ya mume wangu na kuithibitishia nchi kwamba mume wangu mimi hana hatia, ila nikapewa mtihani ambao ulinifanya mimi nina chaguo lile tu pekee. Chaguo ambalo lilikuwa limebakiwa nalo ilikuwa ni kuchagua kati ya mume wangu na mtoto. Alidai kwamba kama nikikubali kuongea basi mimi na wanangu tutalindwa na kupewa kila kitu, ila kama nikigoma kuongea basi wanangu watauawa mbele yangu, kisha mimi nitaachwa niishi maisha kikatili sana ambayo sijawahi kabisa kuyaona. Hiyo ndio sababu ambayo ilinipelekea mimi kuwa msaliti kwa mume wangu. Ni kitu ambacho sidhani kabisa kama mbingu zitakuja kunisamehe kabisa kwa ujinga ambao nilikuwa nimeufanya. Wakiwa wametoka nje ya chumba hicho ili watoto wasiweze kabisa kusikia lolote lile, Mwanamke huyo alitapika ukweli wote wa mambo na namna jinsi watu hao walivyokuwa wamemweka kwenye mtego ambao hakuwa na namna ya kuweza kuepuka. Hapana, hauna haja ya kuweza kujilaumu sana. Umefanya kitu kikubwa sana ili kuweza kulinda familia yako. Kama mmeo alikuwa amejitoa kwa ajili ya ulinzi wa familia, basi kama ungeenda tofauti ndipo ungeonekanika kwamba ulikuwa umemsaliti mmeo. Ila kwa hapo umeonyesha ushujaa na kuwa mama bora sana. Hayo ndio maisha ya watu ambao waliandikiwa kuwa majasiri. Kevin jana alimpa moyo huku akiwa anaisave hiyo video ambayo alikuwa amemrekodi kwenye simu yake, mama huyo akiwa anatoa ushahidi. Naomba sana wanangu wawe salama. Usijali, tunaondoka muda huo pamoja. Kevin JR baada ya kumaliza tu kujibu simu yake iliita, hakuchukua muda akawa ameipokea haraka sana. Package nayo kwenye mkono wangu, andaa safari ya hii package leo leo usiku na usimwambie hata mheshimiwa rais mkuu. Sawa mkuu. Kevin alikata simu hiyo ambayo alionekana kuongea na mkubwa wake wa kazi, kisha akamtaka mwanamke huyo awachukue watoto wake waweze kuondoka ndani ya eneo hilo akiwa ana ukweli wote kama alivyokuwa anahisi. Sasa kilichokuwa kinafuata ilikuwa ni kujua ni hatua ipi ambayo alitakiwa kuweza kuicheza. Kazi ya kwanza ya Kevin JR baada ya kutoka Morogoro ilikuwa ni kuhakikisha familia hiyo inakuwa salama kama alivyokuwa ameiahidi. Ushahidi alikuwa nao tayari kwenye mkono wake, hivyo hakukuwa na kingine ambacho kilikuwa kimebakia zaidi tu ya kutimiza ile ahadi ambayo alikuwa amemwahidi mwanamke huyo ya kumsafirisha yeye na wanaye. Walifika na Dar es Salaam usiku sana, ila hata hivyo hawakutakiwa kabisa kulala. Walikuta msafara tayari ulikuwa umeshaandaliwa na watu hao walikuwa wanasafirishwa. Hawakutakiwa kabisa kusalia tena ndani ya mipaka ya nchi kwa ajili ya usalama wao. Baada ya kuhakikisha kwamba watu hao wameondoka salama, kikao cha watu watatu kilifanyika majira hayo hayo ya usiku. Kevin JR mkurugenzi pamoja na dadake Tina, ili wapate hitimisho la mwisho kabisa kwamba ni hatua ipi ambayo ilikuwa inafuata, kwa maana kwa sasa hivi majibu Kevin alikuwa ameshapata kwamba waziri yule hakuwa anahusika, bali ni watu tu walikuwa wameamua kufanya vile ile michezo ili kuweza kuficha maovu yao ambayo walikuwa wanayafanya. Kevin JR, na imani safari yako imekuwa yenye mafanikio makubwa sana huko ulikotoka. Mkurugenzi huyo alikuwa anaongea akiwa anaangalia mbele sehemu ambayo ilikuwa na kompyuta nyingi sana. Siku hiyo kikao chao kilifanyika ndani ya kambi yao ndogo, huku watu wake hao wawili walikuwa wameingizwa humo. Kamera zilikuwa zimezimwa kabisa na hata sura zao zilikuwa zimefunikwa, kwani hawakutakiwa kabisa kujulikana. Ndio mkuu, familia nimefanikiwa kuweza kuitoa salama na hivi tunavyokuwa tunaongea wapo angani kuweza kutoka nje ya mipaka ya nchi. Umeua watu wangapi? Walikuwa wanne tu. Na kusikiliza kuhusu ulichokuwa umekipata huko. Mawazo yangu yalikuwa sahihi sana. Yule mama alilazimishwa tu kuweza kuongea, ila hakuwa akihusika kwa lolote ile, wala mumewe sio muuaji kama walivyokuwa wamempa kesi, ila alilazimishwa. Unaweza ukanielezea kwa mapana kidogo? Walitishiwa watoto ya kwamba kama wakigoma kufanya kile ambacho walikuwa wanaambiwa, basi watoto wao ambao walikuwa nao watauawa pamoja na mwanamke huyo kuishi maisha magumu sana mpaka siku anakufa. Ni hayo tu? Hapana mkuu. Yule mwanamke, kitu cha kushangaza kabisa, anadai kwamba mtu ambaye alimshawishi mumewe na yeye pia ni mtu wa Ikulu. Are you serious? Ndio mkuu. Kivipi? Kwa maelezo yake ni kwamba huyo mtu alikuwa anajaribu kuweza kumtetea mheshimiwa rais, ila hakutaka kabisa mheshimiwa aweze kujua, kwani ilikuwa ni moja kati ya makubaliano ambayo alikuwa ameyaweka. Yaani alikuwa anayafanya yote ila hakutaka mheshimiwa ajue. Ndio mkuu. Hii hainishangazi sana kuhusu watu wa Ikulu au mamlaka za usalama hufanya lolote lile ili kuweza kumlinda mheshimiwa rais anapokuwa na matatizo ya aina yoyote, lakini swali langu ni kwamba kama walikuwa wanajua kabisa kwamba mhusika amekamatwa, kwa nini walikuwa wanahitaji kumlinda mheshimiwa? Tena wakihitaji asijue yaliyokuwa yametokea. Ina maana hapa kuna mchezo ambao watu hao wanaocheza na huenda hawataki mheshimiwa ajue. Jibu rahisi ni kwamba hata ndani ya Ikulu kuna wahusika wa hili jambo. Sasa kwa nini? Hisia zangu zilikuwa kweli kabisa nyuma ya hili jambo, nilijua kabisa lazima kuna nguvu kubwa sana ambayo inatumika. Sio rahisi waziri wa kawaida tu kama yule aweze kufanya tukio la kutisha namna ile. Hilo hata mimi naliona kabisa mkuu, ila pia nimepata sehemu ya kuanzia. Ipi hiyo? Mmoja kati ya wale walinzi ambao nilikuwa nimewakuta mle ndani, nilimbana kanipa siri chache ambazo anazijua wakati akiwa anahitaji nimwache hai. Mwanamume amedai kwamba yeye ni Mnyarwanda Hivyo hahusiki kwa lolote ile. Yeye alikuwa ameagizwa tu kwamba awe anawapikia tu walinzi pamoja na yule mama na familia yake kwa ujumla. Sasa hapo nikamtaka aweze kunitajia kwamba ni nani ambaye alikuwa amemtuma kuweza kuifanya hiyo kazi. Akanitajia mwanaume mmoja ambaye ni daktari mkubwa sana ndani ya nchi ya Rwanda kwa maelezo yake mwenyewe. Jina lake alisema kwamba anaitwa Bryson Obert. Hivyo nadhani kabisa natakiwa tuanze na huyo mtu. Maelezo ya Kevin Jeyala yakawa ni kama vile yameamsha vitu vingi sana ndani ya wote. Tina alitabasamu kwa maana walikuwa wamefika hatua kubwa sana. Kumjua mtu mmoja ilikuwa ni safari ya kuwajua watu wengi zaidi kama sio wote ambao walikuwa hapo kwenye huo mpango. Unamaanisha kwamba huenda ndo ile Operation Reaching Rwanda, sio? Tina akameuliza kwa madaha kabisa akiwa na tabasamu tele kwenye kinywa chake. Tangu waingie hapo hawakuwa wameongea kabisa. Kevin alimbinyia jicho dada yake kumkubalia hicho alichokuwa amekiuliza. Wakawa wamegongesha mikono na kupongezana. Hii ni hatua moja kubwa sana ambayo umeipiga wakati tukiwa tunawatafuta wengine. Huyu mmoja ndiye ambaye atakayetupatia mwelekeo wa wengine. Mpaka anahusishwa kwenye hili tukio na yupo nje ya nchi, na maana kwamba huenda ni mtu mkubwa sana kwenye huu mpango, hivyo inatakiwa kuanza naye. Mkurugenzi alikubaliana moja kwa moja na Kevin Jeyala huku akiwa anaitoa simu yake na kuipiga mahali na kuhitaji kwenye chumba cha mkutano ndani ya dakika moja ijayo. Aliongea kwa sauti yake nzito, mzee huyo akimwelekeza mtu ambaye bila shaka alikuwa yuko upande wa pili wa simu hiyo. Ndani ya dakika moja tu pekee lango lilifunguliwa. Aliingia mwanamke mmoja mrembo isivyo kwa kawaida, mpaka Kevin mwenyewe akawa amebaki ameganda tu kwa mshangao. Dada yake aliliona hilo akabaki anamcheka tu ndugu yake huyo, kwani hakuwahi kabisa kumuona akiwepo kwenye hali kama hiyo kabla. Jina lake anaitwa Mr. Dark. Huyu ni mtu wa mitandao na ndio maisha yake anayoyaishi. Ni mtu ambaye kwake kompyuta ndicho chakula chake yeye. Anaijua mitandao kama vile watoto wanavyokuwa wanazijua sauti za mama zao hata pale wanapokuwa ndotoni. Sababu za yeye kuwa mwanamke lakini kujiita Mr. Dark, mtamuuliza mwenyewe mkipata nafasi, ila kwa hapa amekuja kutusaidia kazi moja tu. Kazi ya kuweza kuzipata taarifa za mtu wetu ambaye ndiye mtu huyu ambaye yuko Rwanda, ili tukimjua kwa undani zaidi tuweze kufanya maamuzi kwamba ni kitu gani ambacho tunatakiwa kuweza kukifanya. Maelezo ya kiongozi huyu hakuna ambaye alikuwa anayapinga. Wote waliitikia kwa vichwa, huku mwanamke huyu akipewa ishara ya kukaa kwenye kompyuta. Hata yeye mwenyewe alishtuka na kuangalia watu wale wawili ambao walikuwa karibu na kiongozi wake. Aliwaangalia kwa umakini mkubwa, ila watu hao walikuwa wamejifunika vyema sana. Aliambulia tu kuweza kugundua kwamba mmoja alikuwa ni wa kike na mwingine alikuwa ni wa kiume, ila abadani hakuwatambua kwa sura. Kuwa na amani Dak. Hawa ni watu wangu na ninawaamini sana, hivyo upo kwenye mikono salama. Nahitaji kazi ifanyike kwa haraka sana kuweza kuzipata taarifa za huyu mtu, ili tujue kama aliyetoa jina alikuwa yuko sahihi au aliamua tu kufanya hivi ili kuweza kufanya sisi kutufanya si wajinga ili aachwe hai. Binti aliitikia kwa kichwa na kukaa kwenye kiti na kuiweka miwani yake sawa. Jina lilikuwa liko mezani, hivyo alitakiwa kuweza kuliangalia kwenye mifumo ya siri na kuweza kulazimisha taarifa za siri za mtu huyo kuweza kuonekana. Jaribio lilikuwa limechukua dakika mbili tu. Zikaja picha za mwanaume aliyekuwa na tabasamu tele usoni mwake akiwa na koti la kidaktari kwenye mwili wake. Hakuwa na wasiwasi kwenye mwili wake na jina lake lilikuwa limeandikwa kama vile vile ambavyo Kevin Jeyala alikuwa amelitajiwa. Walikagua jina hilo pamoja na maelezo ya mwanaume huyo ambaye alikuwa ni daktari na ila hakuonekanika kuwa na kasoro wala tatizo lolote lile. Hakuna taarifa za maana yoyote ile juu yake huyu bwana. Na maelezo yake ni ya kawaida tu kama watu wengine. Maneno ya mwanamke huyo yaliwaacha wote midomo wazi. Hakukuwa na kitu chochote kile cha ziada ambacho labda eti kingeweza kuwasaidia kuweza kutoka kwa huyo daktari. Kevin Jeyala alimsogelea mwanamke huyo mpaka mabegani, macho yake yakawa hapo kwenye hizo kompyuta, na kwa mara ya kwanza kabisa alitoa sauti yake nzito akiwa karibu na masikio ya mwanamke huyo, ambapo baada ya kuisikia sauti hiyo alijikuta akiwa anageuka ili kumwangalia mwanaume huyo ambaye alikuwa akiitoa hiyo sauti, kwa maana mapigo ya moyo wake yalikuwa yanaenda mbio sana. Hapana, haiwezi kuwa rahisi namna hiyo. Hata lazima alijua kwamba huenda kuna siku taarifa zake zinaweza kutafutwa, hivyo hawezi kabisa kuzianika kirahisi sana namna hiyo. Unatakiwa kulazimisha kwa namna yote ile mpaka tuhakikishe kwamba tunazipata kwa gharama yote ile. Na imani yule mtu hakunitajia jina kwa bahati mbaya. Alikuwa kwenye maumivu makali mno. Lazima kuna mahusiano makubwa sana ili jina na kinachoendelea.
Hiyo ndio ilikuwa sauti ambayo ilimfanya mrembo huyo aliyekuwa anajiita Mr. Dark ameyatupa macho yake kwenye usoni mwa Kevin akiwa yuko begani kwake. Licha ya kufanikiwa kumuona tu kwenye macho yake, ila alijikuta na kosa kabisa kujiamini mbele ya mtu ambaye hata hakuwa akimjua kabisa kwenye maisha yake. Ilibidi kiongozi wao agune kwa sauti, na ndipo hapo alipokuwa ameshtuka mwanamke huyo, huku Tina akiwa anacheka tu, maana watu hao kuna mazingira alikuwa ameyasoma licha ya kuwa ndio siku ya kwanza kabisa kukutana. Hilo jambo linawezekana ni hatari sana. Hatari yake ni ipi? Kwanza ni hatari ya kujulikana. Hapa inategemea na uwezo wa sehemu ambayo taarifa zake zimehifadhiwa. Kama mtandao ambao anautumia utakuwa na nguvu kubwa kuliko wa kwetu, basi anaweza akashtuka na tukajikuta tulikuwa tunapoteza taarifa zote kwenye mitandao yetu pamoja na mashine zote kuzima, ili yeye kuhakikisha kwamba taarifa zake zinabaki salama. Na hatari nyingine, taarifa za watu mara nyingi kama mkishindwa kuweza kuzipata kwa njia za kawaida, kuna mashirika makubwa zaidi ya kijasusi duniani ambayo wanaweza kuipata taarifa ya mtu yoyote yule ambaye yupo kwenye mipango yao au alishawahi kabisa kujihusisha na utunzaji wa zile taarifa za siri sana kwenye mitandao, hususani za kihalifu. Mashirika hayo huwaga yanaziuza taarifa hizo kwa gharama kubwa mno, na baada ya kukuuzia hiyo akaunti uliokuwa umewatafutia wanaifuta, hivyo unakuwa hauna ushahidi wowote kama uliwahi kuwasiliana nao au kufanya nao biashara yoyote ile. Hiyo ni kwa ajili ya ulinzi wao. Maneno ya mwanamke huyo yalionyesha ni kiasi gani hilo jambo lilikuwa ni hatari mno kuweza kulifanya ili kuzipata hizo taarifa. Wote wakamgeukia kiongozi wao, kwa maana ndiye ambaye alikuwa anasubiriwa kuweza kufanya maamuzi kama kazi ifanyike au watumie njia nyingine. Do it, aliongea akiwa anazunguka zunguka, hofu ikiwa imetanda, kwa maana ingelikuwa ni hatari sana kama ingelikuja kugundulika na mashirika mengine ya kijasusi kwamba shirika hilo la Tanzania linajaribu kuweza kuiba siri kwa lazima za watu. Mwanamke huyo aliinama na miwani yake akiwa anaongea na kompyuta tu pekee mpaka zilipokuwa zimepita dakika 5. Alihema kwa nguvu akiwa anageuza macho yake kumwangalia mheshimiwa. Mbele ya kompyuta hiyo ilikuwa inasoma pesa ya Kimarekani dola 10,000, zaidi ya pesa ya Kitanzania milioni 23. Ndipo sehemu hiyo ambayo ingewawezesha kuweza kupata taarifa za daktari ambazo zilikuwa zimefichwa ingefunguka. Mr. Gula Mleopard hakuwa na namna zaidi ya kuweza kumruhusu mwanamke huyo aweze kuendelea na kile ambacho kilikuwa kinahitajika mbele ya hiyo kompyuta. Alikubali kulipia hiyo milioni 23 ili tu kuweza kuzipata taarifa za mwanaume huyo. Baada ya kufanya malipo, taarifa hizo zilikuja hapo mbele, ila zilikuwa zimeandikwa kwa lugha ambayo ilikuwa ni tofauti kidogo. Hivyo ikampa kazi nyingine mwanamke huyo kuanza kuzibadilisha kuwa kwenye lugha ya Kiingereza. Jina lake anaitwa Bryce Nobert, ila jina ambalo anapenda sana kulitumia kwa siri anaitwa Mr. Knight. Amezaliwa Kigali, Rwanda. Ana uraia wa nchi mbili. Mama yake ni Mnyarwanda wa Kigali, ila baba yake ni mtu wa Kongo huko ambako alikimbia kwenye nchi hiyo baada ya machafuko makubwa kuendelea, hivyo akaamua kutoka na kwenda ndani ya nchi ya Tanzania. Ila akiwa mpakani alikamatwa na wanamgambo wa M23 ambao walimsafirisha yeye pamoja na watu wengine ambao walikuwa wamewakamata mpaka Rwanda ambapo kulikuwa kuna kambi yao ya siri. Babake huyo kumbe Kongo ambacho kilikuwa kimemtoa hayakuwa machafuko, bali yalikuwa ni madini ambayo alikuwa ameyapata. Madini ambayo aliyahifadhi kwenye nguo zake za ndani, na kwa namna jinsi zilivyokuwa zimechakaa hakukuwa na mtu yoyote yule wa kuweza kumkagua sana. Kwa hiyo alikuwa anakimbilia Tanzania ili akafanikishe kuyauza hayo madini yake, ila kwa bahati iliyokuwa mbaya akakamatwa kabla hajavuka mpaka. Huko nchini Rwanda anadaiwa kupitia mateso makali mno mpaka siku moja alipofanikiwa kukutana na kiongozi wa ile kambi. Akafanikiwa kumshawishi mtu huyo kwamba kama akifanikisha kuweza kumtoa pale basi angempatia utajiri. Hakukubaliwa baada ya kuonekanika yeye mwenyewe hajiwezi hata kwa chakula, sasa kivipi tena eti aanze kuahidi wenzake utajiri. Akarudishwa tena kwa wenzake huku mateso makali yakiwa yanaendelea. Wanawake wakibakwa hovyo na baadhi ya watu wengine wakiwa wanauawa bila hata kuwa na hatia. Maisha hayo yakawa yanamkosesha amani kabisa, akaona kama asipojiongeza basi atafia humo ndani. Siku nyingine tena akaamua kumfuata kiongozi yule akiwa na kipande cha dini mkononi. Ilikuwa ni dhahabu yenyewe kabisa. Alimuonesha kiongozi huyo na kumwambia kwamba kama akifanikiwa kuweza kumtoa salama ndani ya eneo angempa dini hilo ambalo alikuwa amelihangaikia kwenye maisha yake yote, huku akionesha majuto kwa kulitoa, kwani alitegemea ndilo ambalo lingeweza kubadilisha maisha yake, ila hakuwa na namna.
Uhuru wa kutoka pale kwa watu makatili ndicho kilikuwa ni kitu bora zaidi kwake kuliko hata zile pesa nyingi ambazo alikuwa amezishika mkononi kwa wakati ule kutokana na ile dini. Alionyesha majuto yake kulitoa hilo dini ili kuweza kujiwekea ulinzi wa yale madini mengine ambayo alikuwa nayo kwenye mwili wake, kwani kama watu hao wangelijua kwamba anayo mengine basi wasingemwachia chochote kile na huenda hata wangemuua. Mwanamume huyo ambaye alidaiwa kuwa ni mwanajeshi aliyekuwa ameiasi nchi yake baada ya kuona kipande hicho cha madini ambayo angemfanya kuwa mtu tajiri mno, asingeweza kabisa kukataa. Hivyo akakubali kumtoa kwa siri mwanaume huyo ndani ya hiyo kambi, na kuanzia siku hiyo wakatengeneza urafiki mkubwa sana ambao haujulikani ulikuja kufikia wapi hapo baadaye. Kutoka ndani ile sehemu ukawa ndo mwanzo mpya wa maisha yake ndani ya Rwanda. Maisha ambayo yalimfanya kuwa mtu tajiri sana kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kifedha ambao alikuwa nao. Utajiri huo ukamfanya kujuana na watu wengi sana, hususan wale magaidi ambao walikuwa wanajihusisha na machafuko mbalimbali ikiwemo M23 wenyewe, kwani alikuwa na ukaribu na yule kiongozi ambaye alikuwa amemtoa ndani ya ile sehemu. Ukawa mwanzo wake mzuri wa kuweza kumpata mwanamke wa Kinyarwanda aliyemfanikishia kumzalia watoto wawili. Taarifa za mtoto wa kike hazijulikani mpaka sasa hivi, na mtoto wa kiume alisomeshwa sana na baba yake kwa sababu yeye hakupata bahati ya kuweza kusoma kutokana na maisha kuwa magumu sana. Hivyo akaitumia nafasi hiyo kwa mwanae ambaye alikuja kuwa daktari mkubwa sana ndani ya nchi ya Rwanda na mpaka sasa hivi ni daktari mkubwa mno. Baba yake na mama yake walikuwa wamekufa kwenye mazingira tata sana, kwa maana walikutwa wakiwa wamepigwa risasi bila muhusika wa hilo tukio kuweza kujulikana. Na baada ya hapo mali zote za babake Bryce Norbert akawa amerisishwa rasmi mpaka pale alipokuwa amehitimu masomo yake kutoka ndani ya nchi ya India na kurudi nchini kwake ambako amehudumu kama daktari mkubwa kwa zaidi ya miaka 20. Daktari na maisha yake yenye utata mkubwa sana ni baada ya mara kadhaa kuonekanika kwa siri akiwa anakutana viongozi wa baadhi ya makundi ya waasi hususani M23, lakini pia anadaiwa kuhusika na mauaji ya watu sio chini ya 50 wakiwemo viongozi wakubwa Afrika ambao amewahi kuajiliwa kuweza kuwatibu kama daktari. Pia inasemekana amewahi kuifanya mipango kadhaa ya siri kuweza kuipindua nchi hiyo ya Rwanda na ikashindikana. Anawatumia watu wengine kuweza kufanya hilo jambo, na pale siri inapokuwa inatakiwa kuweza kujulikana, basi waga anahakikisha kwamba anaoa watu wake kwanza ambao wana hiyo siri ili aendelee kuilinda. Daktari pia inasemekana kuwa anafanya kazi na viongozi wa nchi kadhaa, hususani kuwashauri na kuwasaidia kutekeleza mambo yao ya siri pasipo kujulikana, na kama mambo yakienda vibaya basi waga ni maalum sana kwa kucheza michezo ya akili sana ambayo inadaiwa kwamba waga inapangwa na mtu wake mmoja ambaye anaishi maisha ya kawaida sana mtaani, ila ndicho kichwa ambacho anachokitegemea sana. Siku za hivi karibuni inasemekana kwamba alikuwa na ukaribu sana na baadhi ya viongozi wakubwa ndani ya nchi ya Tanzania, ambapo ilimlazimu yeye kuweza kufika moja kwa moja ndani ya nchi hiyo kwa siri bila mtu yoyote yule kuweza kujua mpaka pale alipomaliza mambo yake na kuweza kuondoka ndani ya nchi hiyo. Licha ya kuwa mtu imara na makini sana, daktari ana tatizo moja, anapenda sana ngono kuliko hata pesa alizokuwa nazo na unyama ambao umemjaa kwenye mwili wake. Ni mgonjwa sana wa wanawake warembo, hususan wale wa Tanzania ambao wanakuwa na maumbo makubwa sana ya kuvutia wakiwa wanatembea. Waga anapendelea sana kuwa kwenye klabu moja pale Kigali ambayo kwa nje ni klabu kubwa sana, ila ndani yake kuna kasino kubwa mno. Inaitwa American Casino. Imeitwa hilo jina kwa sababu wamiliki wameifanya kuwa ni kama yale maisha ya Marekani. Hapo unaweza ukafanya au ukafanywa chochote kile ambacho wewe unakihitaji. Kikubwa tu uwe na uhakika na mfuko wako. Maelezo hayo yalikuwa yameishia hapo. Wote humo ndani waliangaliana, kila mmoja akiwa ni kama vile alikuwa anahitaji kuweza kumuuliza mwenzake swali, ila Kevin Jr akawa ni mtu wa kwanza kuuliza. Hii nchi haipo salama hata kwa sekunde moja. Kama ndivyo viongozi waga wanawadanganya raia, basi wanawakosea pakubwa sana. Nchi ina shirika la kijasusi, lakini kuna watu wanaweza kuingia na kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania watakavyo wao, na hakuna mtu anayewashtukia, na bado tunajidanganya kwamba eti nchi ipo salama. Hapana. Tupo kwenye moja kati ya hatari kubwa sana. Kevin Jr yale maneno yake yalimfanya kiongozi huyo atabasamu, kitu ambacho kilimfanya Kevin Jr ashangae, maana alikuwa jambo la kufurahisha hata kidogo. Na imani huenda ipo siku utakuja kukaa kwenye kiti hiki changu hapa na ukaanza kuliongoza ili shirika ambalo ndilo linatakiwa kuweza kuhakikisha nchi pamoja na wananchi wake wapo salama kila wakati na namna jinsi linavyokuwa linafanya kazi. Sio kwamba eti kuna watu wanaingia bila kujulikana. Taarifa za kila mtu anayeingia kwenye nchi au kutoka zote huwaga zinajulikana, ila ili ziweze kufikia wewe inategemea hizo taarifa mtu wa kwanza kuzipata ni nani. Kama taarifa hizo zimemfikia mtu ambaye yupo safi, basi huwaga hayapiti masaa mawili mimi taarifa zote zinakuwa ziko mezani kwangu. Ila kwa bahati mbaya iliyokuwa mbaya sana, majasusi wengi wanaingizwa na viongozi kwa lazima kwa sababu ya maslahi yao binafsi, na ndio maana unaona kwamba kuna mianya kama hii hapa ya kufichwa kwa taarifa za muhimu kama za daktari huyu kuingia nchini kwa siri bila taarifa na kukutana na viongozi. Hakutakiwa kabisa kuweza kujiuliza sana kuhusu hilo jambo, kwani moja kwa moja kulikuwa kuna wasaliti ambao walikuwa wanavujisha taarifa za siri, na ndio sababu mkurugenzi huyo aliwahi kumwambia Kevin Jela kwamba yeye anamwamini pamoja na dada yake tu, ila majasusi wengine wengi hana imani nao. Sasa ndio maana hilo jambo alikuwa ameamua kuweza kulifanya na hao vijana wake wawili. Kwa historia fupi ya huyu daktari, anaonekana kabisa kwamba ni mtu hatari, licha ya watu wengi wakiwa wako ndani ya nchi yake wanamuona na sura ya upole kama jinsi ilivyo kwa wauguzi wengine. Kama nafikia hatua ya kuweza kuua mpaka viongozi wakubwa ambao huwaga anaenda kuwatibu, maana yake ni kwamba anaweza kumfikia mtu yote yule kirahisi sana. Ni hatari kubwa sana kama mtu mwenye nafasi muhimu kama daktari akiamua kuwa muuaji, kwa sababu anaweza kuua watu wengi sana kadri anavyokuwa anaona kwamba inamfaa yeye. Daktari ndio mtu ambaye anayeaminika zaidi kwenye kutoa taarifa za mgonjwa yeyote duniani, kwa sababu yeye ndiye ambaye anayeaminika kwamba ana uwezo wa kuweza kumtibu mgonjwa huyo. Hivyo kwa mtu mwenye jina kubwa kama lake, akitoa taarifa tu inaaminika kwa 100%. Anaweza akaamua anapojisikia tu mwenyewe, au hata akamtibu mgonjwa ila akamwachia maradhi ambayo yatamuua kwa muda mfupi ujao baada ya kupona kwake. Hivyo kitu cha msingi hapo inatakiwa huyu tudili naye tu haraka sana, kwani kwa haraka haraka tunaonekanika kwamba ndiye kiungo muhimu zaidi kwenye huu mmoja wao. Tina alikuwa ameelezea kwa umakini mkubwa sana, huku akiwa amenyoshia mkono picha kubwa ya daktari huyo iliyokuwa inaonekanika kwenye kompyuta kubwa, akiwa na tabasamu la kutosha kwenye uso wake. Sisi yupo sahihi. Huyu ndiye mtu wa kuanza naye. Na kinachofuata hapa inatakiwa tusitishe moja kwa moja yale ambayo tulikuwa tunayafanya hapa nyumbani, kwani tutapoteza tu muda mwingi sana, hasa kumjua mtu wa Ikulu huyo ni nani, ila kupitia huyu mambo yataweza kuwa ni marahisi sana. Ule mpango wa Operation Reaching Rwanda inabidi sisi tuingie ndani yake na kujiunga nao ili tuweze kujua humo ndani kuna nini na mipango yao ni ipi hasa. Wapo wangapi na wanafanya haya kwa faida ya nani? Kevin Jr alikuwa ameongea na kumaanisha kwamba jambo hilo walitakiwa na wao pia kuweza kuingia kwenye huo mpango ili waweze kuzipata taarifa zote. Unamaanisha kwamba huyo daktari haina haja kuweza kumkamata na kumteka? Mkuu wake aliuliza swali kwa maana aliona kabisa kama kijana wake alikuwa anamaanisha hivyo. Ndio mkuu, huyu tukimkamata haraka tutakuwa tumeharibu kila kitu na tutawafanya hao wenzake wawe makini sana, na huenda naye pia watamuua kama hao wa mwanzo walivyokuwa wamekufa kwenye mikono yetu, kwa sababu wanajua tukimbana tutatoa siri zao. Hivyo huyu hatakiwi kabisa kuguswa kwa sasa hivi, kwa sababu ndiye mtu ambaye tunamtegemea atusaidie kuweza kupata taarifa za hao wenzake ili tuwajue wote na mipango yao yote. Hapo ndipo tutakapoanza kumwangusha mmoja mmoja mpaka waishi. Yes, wazo zuri sana hilo. Sasa mpango wako ni upi? Nataka nijiunge nao. Niwe mmoja wao. Kevin Jeyala alijibu kwa kuhitaji kuwa mmoja wao, kitu ambacho kiliwashangaza wote humo ndani, ila wakati akiwa anamaliza tu kuitamka sentensi hiyo alijibiwa kwa nguvu sana. No! Yule mwanamke ambaye alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya kompyuta alijibu huku akiwa anahema sana, uso wake ukiwa na wasiwasi sivyo kwa kawaida. Wote walimgeukia na kumshangaa kwamba ni kwa nini alikuwa ameubishia mpango huo tena kwa wasiwasi mkali sana. Hey, hata mimi ningemshangaa eti. Jamani, ngoja tusikie. Makubwa wanasemaga wenyewe. Macho watu wote yaliyokuwa yameelekea kwake ndio aliyomfanya aliweke kwa lake sawa ili kuweza kuelezea kwamba ni kwa nini alikuwa amekataa kwa nguvu sana wazo la Kevin Jr kwa mmoja wa hao watu ili aweze kuzichimba habari zao kwa undani zaidi. Hawa watu si wajinga kama mlivyokuwa mnafikiria ninyi, na ndio maana mtu huyo kuzipata tu taarifa zake ni hatari sana na ni gharama kubwa inatumika. Hiyo inaonyesha kwamba hata kwa upande wake yeye ana watu wenye uwezo mkubwa.
Hii inaonyesha kwamba ni kwa namna gani ni mtu mwenye nguvu kubwa kuanzia kifedha na kimamlaka pia kwa watu ambao anawaongoza. Sio rahisi mtu wa kawaida kuwa na mawazo ya kuweza kuipindua nchi. Unajua kwamba mtu huyu nyuma yake ana nguvu kubwa sana, na kama ukimuingilia vibaya unaishia kufa na tatizo linabakia pale pale tu, kama sio kuweza kuongezeka, kwani hata uhakika wa kuweza kumpata tena utapotea kabisa. Ataongeza umakini mkubwa, lakini hata nyie pia akiwajua mnakuwa mmeziweka familia zenu kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kuuawa au kuzitumia kama udhaifu, na badala ya kuweza kumtafuta ili muweze kumzuia kwa yale ambayo anakuwa anayafanya, mtajikuta na nyie pia mnakuwa ni watumwa wake. Licha ya mshtuko wake, lakini aliongea hoja moja kubwa sana ambayo ilihitaji utulivu mkubwa zaidi kuweza kuidadavua. Kwa hiyo hapo ushauri wako ni upi labda katika hilo? Mkurugenzi alikuwa ameuliza swali hilo huku akiwa anapunguza koti lake na kwenda kukaa kwenye kiti. Mtu mwenye nguvu kubwa unavyotaka kushindana naye, haitakiwi na wewe pia utumie nguvu kubwa, kwa sababu unaweza ukajikuta wewe unaumia sana, kwani mwenzako anakuwa na muda mrefu sana wa kuweza kuijenga hiyo nguvu yake, ila wewe utajilazimisha kuweza kuitengeneza nguvu kubwa kwa muda mchache. Hivyo mtu kama huyu wewe unatakiwa kuweza kushindana naye kwa akili tu. Tumia zaidi akili kuliko nguvu. Akili kwa mtu kama huyu unatakiwa kuweza kuangalia udhaifu wake mkubwa upo wapi. Nadhani kwa maelezo ambayo tumeyapata inajulikana wazi kabisa. Unamaanisha kwamba tutumie ngono kama chanzo cha kuweza kumweka karibu yetu? Kevin Jayala alikuwa ameuliza akiwa anamsogelea mrembo huyo. Yes, hiyo ndio njia rahisi, kwa sababu ni mtu anayeihusudu sana ngono. Basi kupitia ngono tunaweza kabisa kukipata kile ambacho sisi tunakuwa tunakitafuta kirahisi sana. Ulikuwa ni mpango safi ambao ulikuwa umeungwa mkono na kila mtu. Licha ya kuwa mtu wa kushinda na kompyuta kila wakati, lakini alikuwa na ubongo mwepesi sana ambao ulikuwa unawaza mambo makubwa sana kwa haraka mno. Nadhani mpango ni mzuri sana. Inatakiwa tumpate mwanamke ambaye ataelekezwa nini cha kufanya, tuandae safari yake ya kwenda huko Rwanda. Haina haja kutafuta mtu ambaye anaweza sio mwaminifu kwetu. Mimi nitaenda huko. Ilikuwa ni sauti ya dada mtu eti. Tina aliongea akiwa hana hata wasiwasi. Sauti ambayo ilimuinua mdogo wake pale alipokuwa ameegemea. What? Umechanganyikiwa? Kule kupaniki kwa Kevin Jayala kulimfanya mrembo yule ambaye alikuwa akijiita Mr. Daki kushangaa mpaka kaamua kuuliza. Hawa ni wapenzi? Ndio ilikuwa swali akiwa anamwangalia kiongozi wake. Haikuwa rahisi mtu kupaniki kiasi kile kusikia mwenzake anaenda kwenye majukumu ya kazi ambayo ni wazi kabisa hata yeye alijua kwamba ni lazima yafanyike kwa namna yote ile. Hao ni ndugu. Ilikuwa ni jibu fupi ambalo lilionekana kumfariji sana mwanamke huyo. Namaanisha ninachokuwa nakiongea. Hii ni kazi ya muhimu sana. Tuwezi kabisa kuhatarisha jitihada zetu ambazo zimefanya tumeyapoteza mpaka maisha ya watu wasiokuwa na hatia kama mke wa mbunge Isaya Ndango. Zikaishia tu kwa kazi bure kwa kumpa mikoba hii mtu ambaye hatutakuwa na uhakika naye kama itatakiwa tumwamini kwa kucheza kamali ya bila kujua mshindi ni nani. Tina alionekana kudhamiria alichokuwa anakiongea. Kevin Jayala hakupenda, ila hakuwa na namna angeweza kuzuia hilo jambo. Alikuwa anamjua vyema dada yake huyo, kwani alikuwa akipanga jambo ndo amepanga hata iweje. Hakuna ambaye angeweza kuitoa hiyo msimamo yake. Oh shit. Kevin Jayala alitamka kwa masikitiko sana. Walizaliwa wawili tu na alishajiahidi mwenyewe kuwa kwa namna yote ile alikuwa anatakiwa kuhakikisha usalama wa mama yake pamoja na dada yake muda wote. Sasa vipi tena dada yake ambaye anaenda huko Rwanda tena akiwa peke yake bila msaada wote ule? Vipi kama kuna habari itaweza kumkuta huko na hana msaada? Alijikuta akiwa anaichukia kazi hiyo kwa wakati huo. Hakuwa na namna, kwa sababu hiyo ilikuwa ni njia ngumu, ila ndio ilikuwa ni njia pekee. Natamani sana kwamba ningekuwa na ndugu wa kuweza kunijali kama huyo. Dadangu na bahati kubwa sana. Mr. Daki alitamka kwa masikitiko akiwa anamwangalia Tina usoni, japo hakuwa akiona sura yake kwa maana alikuwa imefunikwa. Ndo upambanie awe mumeo sasa. Jipo lipo wazi hilo. Tina alitania huku akiwa anacheka na Mr. Daki alitabasamu huku akiwa anamwangalia Kevin ambaye alikuwa amekula mikausho mikali kweli kweli. Mr. Daki, malizia huo mpango wako, muda wa kukaa hapa umeisha. Mkurugenzi ndiye ambaye alikuwa amewashtua watu hao, maana walikuwa wameanza kuyawaza mapenzi wakati wakiwa hapo katikati ya kazi.
Mwanaume anapenda sana ngono, lakini pia anapenda sana starehe, ambapo kuna klabu hiyo ambayo anapenda sana kwenda pamoja na kwenye kasino. Huyu kinachompeleka sana pale kwenye hilo eneo ni wanawake tu, na huenda kuna mwanamke ambaye yupo hilo eneo anampenda, na huenda mara nyingi sana waga anaenda hapo ili tu kuburudika na mrembo huyo. Sasa sisi tunaingia na mipango miwili, kama kuna mwanamke pale, ila kama hakuna mwanamke ambaye huwaga anamfuata pale, yani anamchukua yote yule, basi mpango wetu unakuwa ni mmoja tu pekee. Mpango wa kwanza, kama kuna mwanamke pale anayekuwa anampenda, tunatakiwa kuweza kumuoa mwanamke huyo, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kitamletea maumivu kwa wakati huo, hivyo atajikuta akiwa anahitaji faraja. Wanawake wengi wa kwenye hayo maeneo huwaga hawana muda wa kuweza kujali hisia za mtu wala hata kumjali mtu. Wao huwaga wanaangalia tu mfuko wako, basi ukisha wajazia tu basi wanaondoka na watarudi tena pale ambapo watakapokuwa wanahisi kwamba utawapa zingine. Hivyo hiyo ni njia ambayo mtu wetu ataitumia kuweza kukaa karibu na mtu huyo na kuanza kumpa faraja. Hivyo atamchukulia yeye kwa nafasi ya upekee kabisa kwake, na huenda atamwamini sana na kumpeleka kwake, na hapo mchezo wetu ndipo utakapokuwa unaanzia. Ila kama atakuwa hana mwanamke ambaye anampenda pale na uwaga anazoa tu mwanamke yoyote ule, mtu wetu atakuwa na kazi kubwa kidogo ya kuweza kufanya. Mwanaume akisha kuchukulia wewe kama malaya tu, basi hawezi kabisa kukuamini wala kukuambia jambo lake la maana au la siri hata ufanyeje. Hivyo inatakiwa kwanza umpe muda aweze kukuamini, akuzoe sana, na huenda ajue kwamba wewe uko kwenye ile kazi kwa sababu tu hauna namna, ila kama ungelikuwa na namna nyingine basi ungeweza kabisa kuachana naye. Kuna mtu unafanya naye ngono bila hata kuweza kuchukua mia yake. Hilo linamfanya awe anaanza kukuchukulia wewe kama mtu wa tofauti licha ya kuwepo eneo kama lile. Taratibu anaweza kuanza kujali, ndio huo wakati ambao unautumia kuweza kumweka karibu sana na wewe na kumuonesha kiasi gani yeye amekuwa ni wa muhimu kwenye maisha yako tangu ujuane naye. Wanaume wengi wa namna hii huwaga wanaendeshwa zaidi na vichwa vya chini, na kama kitandani utampatia mapenzi ambayo hajazoea kuyapata, basi atakuamini kuliko kitu chochote kile, na mambo yake ataanza kukuambia mwenyewe. Wewe hata usiwe na haraka naye, jifanye kabisa kwamba hauna muda na mambo yake mengine kabisa, ila najua kabisa kwamba unaelewa kwamba ni kipi ambacho nitakacho kukifanya pale. Hivyo kazi ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba mtu wetu kwanza anapata kazi ndani ya eneo. Hiyo ndio hatua kubwa zaidi, kisha hayo mengine ambayo nimeelezea hapo yataweza kutekelezwa tu. Na natumia njia ya kuitumia kulingana na mambo atakayokuwa ameyakuta kwa mtu huyo kama nilivyokuwa nimeelezea hapo mwanzo. Wote walipiga makofi. Ulikuwa ni mpango ambao ulikuwa umepangwa na mtu aliyeonekanika kuwa na uwezo mkubwa sana wa kiakili. Mr. Gura Leopard alimgeukia tena na kumuuliza, "Are you ready?" "Yes boss. Ila sio kwa sasa." Mr. Duck aliongea kauli nyingine ambayo iliwashangaza sana wote kwa mara nyingine. Kwa nini? Kwa sababu nataka tulie kabisa, tusifanye hatua yoyote ile ya mambo yote ambayo yametokea. Yaani tutulie kiasi kwamba hatujui kilichotokea au tumekubali kwa kile kilichotokea. Unamaanisha nini kusema hivyo? Kuna mambo mengi sana ambayo tunayaokoa hapa. Kwanza, wananchi wenyewe. Ni miezi kadhaa tu ambayo iliyopita wametoka kwenye taharuki kubwa sana. Kwa sasa hali imeanza kutulia, inatakiwa kuweza kuacha kwanza waweze kusahau kabisa, ndipo tunaweza kufanya jambo jingine lolote lile. Jambo la pili ni kuokoa maisha ya watu. Watu wako sawa watakuwa wanaangalia kwa umakini sana kuweza kuona kwamba nani na nani ambao wanawafuatilia sana kwenye kila hatua ambayo inakuwa inapigwa. Hivyo kama wakihisi jambo lolote lile, wanaweza kuanza kuua raia ambao hawahusiki, ila kwa sababu tu wamewahisi. Lakini jambo la tatu ni kuwakamata wahusika kiurahisi. Kwa sababu bado wapo makini sivyo kwa kawaida, na jambo ambalo lilitokea wakiamini kwamba kuna baadhi ya vyombo vya usalama vinawafuatilia kwa ukaribu mkubwa sana, hivyo wanakuwa kwa macho kwenye kila hatua ambayo wanakuwa wanaipiga. Hata kama ni siri zao kuzitamka inakuwa ni ngumu vile vile, hata namna ya kuweza kuwaingia inakuwa ni ngumu. Kitu cha msingi zaidi ni kuwapa muda. Muda ambao utafanya wajisahau na kuhisi kwamba wapo salama baada ya kuona ukimya muda mrefu, hivyo watahitaji kuweza kuendelea na mipango yao tu kama mwanzo. Ina maana kwa wakati huo hata upatikanaji wao utakuwa ni rahisi sana, kwa vile watakuwa na uhakika kwa asilimia zote kwamba wapo salama. Mr. Duck aliwapa elimu ya bure kabisa ambayo ilimfanya kila mtu humo ndani abaki akiwa anatikisa kichwa chake Kwa jinsi mwanamke alivyokuwa anatumia akili kwenye kuweza kuyapanga mambo na kila alichokuwa anakitoa kwenye kichwa chake kilikuwa ni kitu cha maana sana. Hakuwa mwanamke kuropoka ropoka ovyo. Kwa hiyo unahisi ni muda gani ambao unatosha kwa sisi kuweza kukaa kimya? Miezi 6 tu inatosha. Kevin Jr, unaleta ile kwa ajili ya hili? Nimelipenda wazo lake. Nafikiri kwamba inatakiwa kwa sasa kila mtu akaendelea shughuli zake tu mpaka muda utakapokuwa umefika. Nafikiri tutakutana tena ili tuweze kurudi mezani. Japo kila mtu anatakiwa kuwa makini sana na kuweza kuitunza siri hii kwenye kifua chake. Simwamini mtu yeyote huko nje. Utakubaliana na wazo la Kevin Jr. Basi tutaonana mpaka pale nitakapokuwa nimewaita tena, ila kwa sasa kila mmoja wenu akaendelea na majukumu yake ya kawaida. Kiongozi wao alikuwa amefunga kikao hicho. Mr. Duck alinyanyuka na kumsogelea Kevin Jr sikioni. Sikioni tena. Anataka mwambie nini huyo dada huyo? Hey, makubwa sikioni tena. Haya, lakini dada mtu kamwambia kampambania jimbo liko wazi. Kameona ananijali mimi dada yake, basi anaweza kukujali wewe kama mkewe. Bwana we. Huo ni mwisho wa sehemu hii ya 7 msikilizaji. Tuwe pamoja kwenye sehemu ya 8, mambo yanazidi kuwa matamu na kunoga. Wakati tunasubiri miezi 6 iweze kukamilika, kuna huyo mdada hapa anataka kuzua jambo jingine tena. Kumbuka pia kuna mdada mmoja kamfungukia kule anasubiri kuvalishwa pete mbele ya rais. Ni Sarafina mtoto wa waziri mkuu. Nakumbuka msikilizaji. Sasa kuna huyu mwingine Piskali hapa ni kama vile anataka mambo. Haya. Huu nimesema ni mwisho wa sehemu ya 7. Tupo pamoja katika sehemu ya 8. Fabian Mabena mtunzi wa simulizi hii. Na nikitenda na kusimulia ndani ya SMX app iko mpaka mwisho kabisa. Simulizi msimu wa kwanza na wa pili unapatikana pale. Kama unatumia iPhone maana yake unaweza kuipata SMX app. Tucheke tu WhatsApp pale kupitia 0677062012 ujipatie simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.